Januari 17, 2023, Mwanakwetu alifika njia panda ya mji wa serikali akielekea Dodoma mjini. Kabla ya kuvuka barabara hiyo yenye magari mengi, aliitwa na kijana mmoja wa bodaboda. "Oya brother, unakwenda town? Njoo upande kaka, twende." Mwanakwetu aliitikia wito huo wa kijana huyu na akamuuliza nauli hadi mjini ni kiasi gani? Kijana huyu alijibu, "Kaka, wewe lipa tu nauli ya daladala, wala usiofu, shilingi 1000 tu."
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani.
Mwanakwetu alipanda bodaboda hiyo huku akijiuliza umbali kutoka mji wa serikali hadi Dodoma mjini ni zaidi ya kilomita 20. Iweje kijana huyu nauli hiyo iwe kama ya daladala? Safari ilianza huku kijana huyu akimwambia Mwanakwetu, "Angalia hii barabara ilivyo nyembamba, hii service road haizidi mita 1, hata kugongwa ni muda wowote ule. Watu watasema tumpeleke bwana huyu kwenye nyumba ya milele." Ghafla likapita basi moja linalotokea Morogoro likielekea Dodoma mjini, na mbele yao kulikuwa na gari lingine likavukwa. Kijana huyu akamwambia Mwanakwetu, "Angalia basi linavyovuka ile gari ndogo mbele hadi chaki ya katikati na kuiziba njia ya magari tunayopishana nayo. Kaka, hii njia ni nyembamba sana, hapo gari haliwezi kupishana na ajali nje nje."
Lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance. Jabulani.
Msikilizaji wangu, kumbuka Mwanakwetu, safari inaendelea kwa mwendo wa kawaida, huku Mwanakwetu na kijana huyu wote wakiwa wamevaa kofia zao za kujikinga na ajali, lakini zilikuwa kuukuu. Mwanakwetu akamuuliza huyu bodaboda kama na yeye anakaa Dodoma mjini au Chamwino. Kijana huyu alijibu kuwa ndiyo, anatokea Dodoma mjini na alikwenda Chamwino kuwapeleka jamaa wajenzi wa minara ya simu ambao walimpatia pesa nzuri kutoka Dodoma mjini hadi kufika huko, na ndiyo maana amembeba Mwanakwetu kwa bei ya daladala. Leo ana posho ya juma zima na anarudi nyumbani kuongea na familia yake. Safari hiyo inaendelea huku kijana huyu akiendesha bodaboda hii kando ya service road, ambapo kwa baadhi ya maeneo service road ilikuwa kubwa hadi mita 2, huku maeneo mengine haikuwepo kabisa. Mwanakwetu akamuuliza kijana huyu yeye ni mzaliwa wapi? Kijana huyu alijibu kuwa yeye anazaliwa Singida. Dodoma si mgeni sana, bali amekuja kutafuta maisha. Mwanakwetu alimuuliza huko Singida alitoka lini? Kijana huyo alijibu kuwa nyumbani kwao aliondoka mwaka 2017 akaelekea Dar es Salaam kwenda kutafuta maisha baada ya kuwa na kesi ya kumpa ujauzito mwanafunzi wa kidato cha kwanza, huku yeye akiwa mwanafunzi wa kidato cha pili shule hiyo hiyo. Kijana huyo alisema, "Kaka, nikimbia, baba na mama yangu walikamatwa na kuwekwa ndani, na mimi nilienda Kariakoo, Dar es Salaam pale Shimoni ambapo nilifanya kazi ya upagazi. Kwa siku nilikuwa nalipwa kati ya shilingi 3,000 na shilingi 5,000. Sikuwa na pa kulala, nililala katika maboksi nje ya maduka. Shilingi 3,000 ilikuwa inanitosha mno kwa chakula tu. Kwa kuwa niliondoka kwa kesi hiyo, kwetu Singida ilikuwa ngumu mno kurudi. Hadi mwaka 2019 ndipo nilifika Dodoma na kufanya kazi ya bodaboda ya mkataba kwa miezi 15 na nimekabidhiwa bodaboda hiyo, sasa ni yangu. Nilipopata bodaboda yangu niliwasiliana na yule binti niliyempa ujauzito na kuamua kwenda naye kuibariki ndoa Kwa mchungaji wa kanisa la Anglican na hadi sasa tupo naye Dodoma. Tuna watoto wawili. Kumbuka safari inaendelea, wapo sasa CBE ambapo ni eneo la Makole, Dodoma mjini. Kijana huyu wa bodaboda akamwita rafiki yake kwa nguvu, Batazal, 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 kwema. Kijana huyo akamwambia Mwanakwetu, kaka, yule Batazal anafanya kazi ya kuosha magari pale Makole, na siku ya jana chupu chupu upate ajali. Walikuwa kando ya barabara ambapo tairi la nyuma la lori lilichomoka na kuwapitia mbele yao. Kwa kuwa kulikuwa na mtaro, likadumbukia humo, vinginevyo sasa yule Batazal angekuwa marehemu. Kijana huyo akamwambia Mwanakwetu kuwa sasa yeye na mkewe wana watoto wawili na huyu mkubwa ndiyo ameanza chekechea hapo hapo Dodoma mjini, na amepewa jina la mkuu wa shule yao waliokuwa wanasoma yeye na mkewe enzi hizo, na mtoto wao mdogo amepewa jina la hakimu aliyekuwa anashughulikia kesi yao mahakamani. Mwanakwetu na bodaboda huyu walifika Sabasaba. Mwanakwetu alishuka na kumpa kijana huyo shilingi 5,000. Japokuwa kijana huyo aliomba shilingi 1,000, lakini Mwanakwetu alimwongezea zaidi shilingi 4,000.
Ay, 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 oh, oh, yeah, oh. Ni kazi yangu ya dukani mimi naona inalipa, nikizingatia sitaweza filisika. Baba kabla ya kufa alinipa usia, mwanangu, kazi ya kufanya, fungua duka. Fungua duka na ukizingatia utaweza filisika. Sasa wanakijiji wamepanga wanitimue, jamani ndugu zangu nipeni ushauri wa bure, niache kuuza duka unifuge nguruwe, hiyo haiwezekani. Hiyo ni tofauti tambi na mboga majani, kama wanamuziki ondo na malijani, yote mimi najua sababu demu fulani. Yeye akija kwangu dukani analeta sana matani. Hiyo tena jua sababu demu fulani, yeye analeta sana matani. Anajiona yeye ndo bora, mali hazina thamani, kumbe ana lolote anataka kunilaghai. Maidogo mafi mipise lavu, yani namaanisha upendo na amani.
Msikilizaji wangu, kwa nini Mwanakwetu anakusimulia kisa hiki? Kwanza, kwa barabara ya Morogoro Dodoma, malalamiko ya madereva wengi ni kuwa barabara hiyo ni nyembamba sana. Bodaboda abiria wengi wanagongwa mno na inasababisha ajali nyingi. Hivyo wapangaji wa mipango ya barabara walitazama hilo mapema. Mwanakwetu analiweka mezani kwa mapema sana. Kutolitilia maanani hilo, inawezekana mimi na wewe kuwa miongoni mwa watakaofikwa na ajali hizo siku yoyote ile ambayo hatuifahamu. Ni wajibu wa kila mmoja anayeshughulikia barabara nchini Tanzania kulifanyia kazi hilo mapema.
Ay, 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 oh, oh, ya, oh, yani kila kukicha mimi naona masiala. Baada ya miezi 6 sitokuwa na biashara, sasa nimekata mtaji wangu wa sigara. Ilikuwa juzi mimi na bwana Sele alipokuja dukani nimkopeshe mchele, anataka kilo 2 watoto wake wakale. Nitafanya nini mimi, nitafanya nini? Naogopa kugombana na majirani, nikitazama duka langu linakata siku zote hakuna ninachopata. Haina kulia, mimi nabaki tu kucheka, kwani tayari duka lishafilisika, na hivi sasa nimeshachoka, hivi sasa nimeshachoka. Zege na beba kokoteni na sukuma, debe napiga, shamba la mtu nalima, yamenijaa moyoni nashindwa hata kusema. Ningekuwa Shiriki kunifilisi mpaka sasa wote mimi nawaona nusu, wameleta mikosi juu
Huyu kijana wa bodaboda sasa anamtunza mkewe na watoto wake wawili vizuri sana, akisema kuwa atawasomesha vizuri wanawe, maana yeye na mkewe wameikosa elimu kwa sababu ya ujauzito ule.
ya oh, ya eh. Kazi yangu ya dukani, oh, na niwe kama tatani.
Msikilizaji wangu, kumbuka sana matumizi ya majina la mwalimu mkuu ambaye alikuwa anaiongoza shule ile ambapo kijana wa bodaboda na mkewe walikuwa wanasoma. Lakini pia kumbuka jina la hakimu ambaye alikuwa anaishughulikia kesi ile ya kumpa ujauzito mwanafunzi. Swali ni je, kama watoto wa kijana huyu wakasoma vizuri, wakija kuwa wapanga sera wa nchi yetu, wakisimuliwa namna walivyozaliwa, Mwanakwetu anaamini kuwa watakuwa watu makini sana katika maamuzi ya Watanzania wenzao, maana familia masikini zinakumbwa na changamoto tele.
Wasikwe kimbizao Haruna Moshikoba, professional players, wapi Juma Nyoso?
Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Na ya nini utumbo utupwe wakati wenyewe tuwaliandizi? Ah, producer, maneno yako hayo. Ah, mkurugenzi Peter,